Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن هذا اليوم يوم عظيم، يوم نحر، يوم التوحيد والتكبير، يوم أكرم الله به أهل الإسلام وأظهر فيه شعائر الدين. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu kwa jumla juu ya swala zima la uchamungu. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambayo kwamba mumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao kwamba mumewaamini manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambayo kwamba mumekwenda kuviamini vitabu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuambiwa mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muwe pamoja na wale wenye kusema kweli. Wapendwa katika imani, leo tumekusanyika katika msikiti huu kwa wakati ambayo kwamba si wa kawaida. Maana kawaida watu wamezoea kukusanyika fajiri ya dhuhuri, asri na swala zinginezo, lakini leo tumekusanyika wakati wa dhuha. Hakuna lingine ambalo kwamba limetukusanya hapa isipokuwa ni kwa sababu ya Eid al-Akbar, isipokuwa ni kwa sababu ya hili Idi kubwa. Lengo la kuja kuswali Idi, lengo kutukuza alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo kuzitukuza sharaf na nyakati bora na wakati ambao kwamba umepewa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika siku hii ya leo, wapendwa katika imani, ni siku kubwa sana, siku ambayo kwamba ni ya Idi ya kuchinja, siku ambayo kwamba tunatakiwa tumpokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo kwamba tunatakikana tupige takbir kwa wingi Waislamu, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuitukuza au amekwenda kuwatukuza watu ambao kwamba wana sifa ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatudhihirishia siku tukufu kama hii. Inna Eid al-Adhiya laysa eidan libasi wa ta'am. Inna Eid al-Udhiya laysa eida libasi wa ta'am faqat. Hii Siku ya leo ambao ni siku ya Idi, si siku ambayo kwamba ni ya kuvaa mavazi mapya na mavazi mazuri peke yake, bal huwa madrasatun adhima fil iman, bali siku ya leo ni siku ambayo kwamba kuna mafunzo makubwa sana katika imani. Siku ya leo ni siku ambayo kwamba twafaa tuchukue mazingatio makubwa sana katika imani yetu. Wataslimi lillahi rabbil alamin, vile vile kujisalimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natadhakkaru fihi qissatan Ibrahima wa Ismaila alayhima salam. Hapa ama siku hii ya leo tutakumbuka kisa cha Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake Ismail alayhima salam. Siku kama hii ya leo, siku ambayo kwamba Ibrahim alienda kumchinja Nabii Allah Ismail, au siku ambayo kwamba Nabii Allah Ibrahim alitaka kumchinja mtoto wake Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema falamma aslama watallahu liljabin, Nabii Allah Ibrahim alipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa amechukua kile kisu amekiweka kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, falamma aslama, Qur'an yasema alipojisalimisha Nabii Allah Ibrahim aliota ndoto siku ya kwanza, ndio ikaitwa yaumu tarwiya. Nabii Allah Ibrahim alipata ndoto ya kwamba yeye anafaa kumchinja Nabii Allah Ismail. Alipoamka hiyo siku ikaitwa yaumu tarwiya, siku ya nane. Ni siku ambayo kwamba Nabii Allah Ibrahim yatafakkar, anafikiria hii ndoto amin Allah au min ash-shaytan. Ndoto hii niliyoiota mimi ni ndoto kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni ndoto kutokamana na shaitani ananichezea akili? Ibrahim akawa anafikiria siku hiyo ya nane hii, fungo hili na fungo tatu hii. Siku ya nane Ibrahim anafikiria ile ndoto niliota usiku ilikuwa ni ya vipi, sijaelewa. Na wakati ndoto ya manabii ni wahi, nabii akiota tu ile ndoto yake ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nabii Allah Ibrahim akawa anafikiria siku mzima kutokamana na hii ndoto. Si mchezo wewe, unaota unaambiwa mchinje mwanao ambaye kwamba ni wa kipekee, waambiwa umchinje. Hebu fikiria, Nabii Allah Ibrahim ikawa amempa stress kitu kama hiki. Hiyo siku mzima akamaliza na fikra na mawazo, itakuwaje? Alipolala kwa siku ya tisa, akiamka hiyo siku ya nane usiku wake akilala, kwamba akiamka ni siku ya tisa, jana hiyo ikaitwa yaumu Arafa. Hiyo ndio siku ambayo kwamba Nabii Ibrahim alijua ya kwamba analazimika kumchinja Nabii Ismail. Ndoto si ya shetani, ndoto yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio ikaitwa yaumu Arafa, usiku wa jana, ile siku ya jana yote inaitwa yaumu Arafa, siku ambayo kwamba Nabii Ibrahim alibainikiwa na alijua ya kwamba hakuna hili wala lile, ni lazima tu amchinje mwanaye. Nabii Ibrahim akalala siku ya tisa, asubuhi ambayo kwamba ni siku ya 10 inaitwa yaumu nahar, siku ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, usali. Wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an anasema usali swala ya Idi na uchinje. Nabii Ibrahim siku ya 10 ambayo ni leo ndio siku ambayo kwamba alimchukua Nabii Allah Ismail kutoka kwa mamake mpaka sehemu ambayo kwamba ataenda kumchinja. Nabii Allah Ibrahim alitoka na mtoto wake nyumbani mpaka sehemu ambayo kwamba ataenda kumchinja Ismail. Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim Alimchinja Ismail wakati gani? Falamma aslama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alipojisalimisha. Utapata katika Waislamu ama katika Uislamu kuna imani sampuli tatu. Kuna imani ya kwamba wewe ni Muslim, wewe ni Muislamu. Kisha kuna imani ya kwamba wewe ni mu'min, wewe ni mu'min. Muislamu ana imani kidogo, mu'min imani yake imepanda kidogo. Sasa juu ya mu'min ndio hii at-taslim, kujisalimisha. Hii ni imani ya juu kushinda imani ya mu'min. Kwa nini iwe ni imani ya juu? Kwa sababu falamma aslama, Mwenyezi Mungu akusema falamma amana, alipoamini Ibrahim, alipokuwa na imani. Alipokuwa Ibrahim ametoka katika daraja ya imani ameingia katika daraja ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu yeye na kila kitu chake. Imani ya juu ndio akaweza kumchukua Nabii Allah Ismail kwenda kumchinja. Nabii Allah Ismail aambiwa nini na babake? Inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota bana kwamba wewe nakuchinja. Nabii Allah Ismail na yeye pia uko katika aslama. Hapa imekuja dhamiri ya wawili, falamma aslama, dhamiri ya watu wawili walipojisalimisha. Ya abat if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin, babangu fanya ulichoamrishwa utanipata mimi ni katika wale ambayo kwamba ni wenye kusubiri. Angalia namna gani mtoto alivishwa imani, alilelewa malezi ya imani, alilelewa malezi ya kwamba mpaka ako tayari kuchinjwa yeye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe hauko tayari mtoto wako hata kupigwa fimbo moja kwa sababu ya Qur'an, hauko tayari. Mtoto akija nyumbani akwambia mimi nimechapwa leo na ustadhi, na hana hata alama, alama hana, lakini ustadhi kanichapa. Basi wewe utashauti nyumba mzima, utamkosea ustadhi heshima. Ule mtoto anachukua, mtoto anachukua yale maneno yako tu, anaenda naye, kumbe mwalimu ni kitambara mkono tu, hana maana yote. Ndipo pale tunapoona kila zama zikisonga mbele, mashehe heshima yao inaanguka. Kila tukisonga mbele, ustadhi heshima yao inaanguka. Kwa sababu gani? Yale maneno unayotoa nyumbani wewe ukiwa na mwanao na mke wako, yale maneno yale, mtoto anainuka na fikra ya kwamba ustadhi kumbe just like a dustbin tu, hakuna zaidi ya hilo. Hao ndio malezi ambayo kwamba tuwapatia watoto wetu, tofauti na Nabii Allah Ibrahim alipomlea mtoto wake mpaka kufika pahali amwambia, mimi nataka kukuchinja, ni amri kutoka kwa Allah. Mtoto anamwambia fanya kile ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim amemfunga mtoto wake ataka kumchinja Ismail. Ismail anamwambia baba, hapo umefeli, fungua kamba hizo. Ukinichinja kama nimefungwa ni kama nimelazimishwa, na mimi nimeridhika kuchinjwa. Fungua kila kitu. Nabii Allah Ismail anafunguliwa kamba, anabaki mikono wazi, miguu wazi, hana kamba, hana lolote. Anamwambia mzee, fanya kazi yako. Amwambia babangu, kinoe kisu kiwe kikali, ukiweka tu hivi ushamaliza. Kwa nini? Usije ukaona unachukua muda kuchinja ukanihurumia ukaniacha. Wewe fanya kisu kikali, ukiweka hivi ushamalizana nacho. Nabii Allah Ibrahim amenoa kisu chake, anamchinja mtoto wake Ismail, anajaribu kusugua kusugua, hakuna kitu, kisu hakikati. Kwa nini? Alkhalilu yaqulu iqta' waljalilu yaqulu la taqta' wa kayfa aqta'u man kana fi jawfihi ismu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aljalilu yaqul, alkhalilu yaqulu iqta'. Nabii Allah Ibrahim ambaye kwamba ni khalili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakiambia kile kisu kikate, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipea amri kisu kisikate. Sasa kisu kitafuata amri ya Allah au itafuata amri ya Nabii Allah Ibrahim? Kisu kikawa ni kufuata amri ya Allah. Nabii Allah Ibrahim anatumia nguvu zake kusugua kwenye shingo, kisu haramu kimekataa kukata. Kwa nini kisu kikataa kukata? Kile kisu kilisema, kaifa aqta'u man kana fi jawfihi ismu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi nitamchinja mtu ambaye kwamba kwenye mgongo wake kuna jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Ismaili ndiye alikuja na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio Mtume Muhammad akasema, akawa anaitwa Ibnu Dhabihaini, mtoto wa vichinjwa, kwa sababu Nabii Allah Ismail alikuwa achinjwe, hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa achinjwe. Babake Muhammad, babake Mtume Muhammad pia baba yao aliyeka nadhiri kumchinja Abdullah, lakini kila kipigwa kura ikawa Abdullah hawezi kuchinjwa. Kila kura ikipigwa, mwisho wa kwisha watu wakamwambia usimchinje Abdullah, fanye nini? Akaambiwa toa kafara ya ngamia 100. Kwa hiyo ndio Mtume Muhammad akaitwa mtoto wa vichinjwa viwili, yani Ismail alikuwa achinjwe akasevu, na Mtume Muhammad baba yake alikuwa achinjwe pia akasevu. Wapendwa katika imani, hili ni Idi ambalo kwamba ibada kubwa ambayo kwamba inatakikana ifanyike. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min amali yaumi naharin ahabbu ila Allahi min ihraqi dami, hakuna amali bora siku ya leo inayopendekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kumwaga damu. Kwa hivyo ibada kubwa ambayo kwamba inatakiwa ifanywe siku ya leo ni ibada ya kumwaga damu. Ma min amalin, hakuna amali yoyote utakayofanya leo ahabu ila Allahi, amali ambayo kwamba itapendekeza Mwenyezi Mungu ataipenda zaidi katika amali zote, min irhaqi dami, kuliko kumwaga damu. Siku ya leo ni siku ya kuchinja, siku ya kesho ni siku ya kuchinja, siku ya kesho kutwa ni siku ya kuchinja, mpaka Jumamosi ndio siku ya mwisho. Jumamosi pia wewe ukipata nafasi chinja. Jumamosi saa 11 baada ya asri, karibu na magharib, siku imeisha, na hapo ndio itakuwa amali ya kuchinja imeisha. Kwa hiyo ikiwa wewe uko tayari leo kuchinja, chinja. Ikiwa ni kesho chinja, ikiwa ni kesho kutwa Ijumaa chinja, ikiwa ni Jumamosi ndio siku ya mwisho. Lakini hii ni amali kubwa sana. Cha kusikitisha, mtu umejipanga na mambo ya kipuzi ya kidunia, gharama takriban 20,000, lakini 10,000 kununua mbuzi na kushinda. Ni kuonesha kwamba wacha kufika kwenye aslama sisi kuwa tumejisalimisha kwa Allah, hata kwenye imani pia hatuko, kwa sababu hili la kuchinja ni imani tu, la kuchinja hili ni imani, lakini la kumchinja mtoto ni si imani. Kumchinja mtoto ni nini? Ni aslam, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa sisi tumeshindwa na hapo kuchinja watoto wetu, lau Nabii Allah Ibrahim asingekombolewa na lau Nabii Allah Ismail asingekombolewa na kondoo kutoka mbinguni, leo ungekuwa kila mtu akizaa kila mwaka uchinje mtoto wako, sunna uchinje mtoto wako mmoja wewe. Nani angeweza kuchinja mtoto wako? Venye tunawapenda watoto, venye tumewafanya mayai, venye tumewadekeza. Mtoto ndio mfalme ndani ya nyumba, mtoto ndio kusema leo kuliwe hiki, kesho kuliwe hiki, leo sendi skuli, kesho nitaenda, leo sendi madrasa, wiki hii I relax, naenda kwa shosho. Na wewe baba, he wallah. Lakini hiyo ni hisabu tukwenda kuuliza. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, atuoneshe batili tuweze kuepuka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.